Bwana asifiwe tena. Leo ni Jumamosi weekend, Mungu atupa kibali kukusanyika tena kujifunza sehemu ya Roho Mtakatifu. Amen. Leo nilipata neema ya kuwa na mtumishi wa Mungu mmoja nyumbani, alinitembelea, tukawa tunashare naye mawili matatu kwa habari ya Mungu. Amen. Na moja ya kitu tulishare ni kitu ambacho kinatokea kwenye huduma nyingi, ya kwamba kuna wakati Roho Mtakatifu anatuongoza, anatudrive. Bwana asifiwe sana. Lakini anapotuongoza inakuwa kinyume na vile ambavyo mazingira yanatudrive. Amen. Bwana tusaidie sana. Kwa mfano, kuna watu weekend kama hii they can't give their time even 5 minutes for God. Lakini akubariki Mungu wewe unayetoa muda wako. Amen. Kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu kuna wakati tunasukumwa na Roho Mtakatifu na kuna wakati tunasukumwa na mazingira yanatuvuta yote. Mungu atusaidie sana. Kuna wakati mazingira yanasema kwamba msifanye mafundisho Jumamosi au Ijumaa kwa sababu sio kawaida yetu, lakini kwa kumtii Roho Mtakatifu tunamfuata Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana. Sema kumtii Roho Mtakatifu inawezekana. Kuna huduma mbili kwenye Ukristo ambazo ndizo msingi mkuu sana. Amen. Namba moja ni the ministry of the word, na ya pili ministry of the spirit. Amen. Hakuna Ukristo bila hizi huduma mbili. Amen. Na katika huduma ya kwanza, na huwezi ukaanza the ministry of the spirit ukafuata huduma ya nini? Hii haiwezi ikawa hapa, hii ikafuata. No. Ya kwanza inapaswa kuwa hii. Inaitwa the ministry of the word, ndipo inakuja hii inaitwa the ministry of the spirit. In charge wa hapa ni mwenyewe anaitwa Word, ambaye ni personality. Hapa mwanzo palikuwa na neno, alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu. Ni personality. Yesu ni neno, si ndio? Lakini hii ni ministry of the spirit. Lakini katika ministry of the word zimegawanyika pia, ziko hizi. Kuna huduma ya kulipokea neno, the ministry of receiving the word. Mimi nafundisha hapa kwa mfano, mnatofautiana kupokea. Kuna watu wana hiyo neema, wana karama ya kupokea neno. Mtumishi akisema akahubiri kidogo, anapokea vitu vingi sana kuliko hata alifanyaje, amefundisha mtumishi. Ni sawa na zamani darasani, mwalimu akifundisha, kuna mtu anaelewa sana, alafu mwingine anaelewa kidogo, mwingine anaelewa kabisa. Mnanielewa? Kwa hapa kuna huduma ya kulipokea neno, ministry of receiving the word, na kuna ministry of releasing the word. Mimi ninayefundisha sasa hivi nipo kwenye hii huduma. Bwana asifiwe sana. Nina practice the ministry of releasing the word. Lakini wewe hapo una exercise the ministry of receiving the word. I am the loser. Wewe ni mtu ana gain. Tunaona vizuri? Lakini ili hii huduma iwe na impact kwangu na kwako, lazima iwe inspired by the Spirit. Ukiondoa the Spirit of God mahali hapa, hii huduma inakuwa imekufa. Na ndio maana it was the Spirit of God aliyeizaa the ministry of the word. Bwana asifiwe sana. Ikawa ndio maana unasema kwamba maneno haya ni ambayo ni uzima, ni roho tena ni uzima. Ni kwa sababu gani? Kuna life giving spirit ambaye ni roho nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo kuna the ministry lazima before hujaingia kutamani sana hapa, lazima uwe umegraduate kwenye the ministry of the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni huduma ya neno ambayo lazima uhitimu na uthibitisho ya kwamba umehitimu, ndipo una step katika huduma ya pili inaitwa the ministry of the Spirit, ambayo ndo mimi nafundisha sasa hivi. Nina assume ya kwamba umeshakuwa na maturity katika hii huduma. Amen.
Kwamba una uwezo wa kulipokea neno sawa sawa na una uwezo wa kuliachilia neno. Bwana asifiwe sana. So ukishamaliza hapa unakuja wow. Mnafahamu kuna watu hawana uwezo wa kutoa neno, mnafahamu? Wanasikia hapa walisha graduate lakini hapa hawezi. Nikimtoa hapo katika wanafunzi wa ku receiving the word, nikamleta kwenye kuliliza akasimama hapa, anaweza asimalize dakika 5 zikawa nyingi. Sasa mtumishi, natamani kumaliza. Sio, umeelewa vizuri? Lakini mimi kuna wakati natamani tusimalize, tuongee hata masaa 10. Yaani yanakuja tu, yanakuja. Kuna wakati nasema aisee, muda huu aisee. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Mkristo, nimesema hizi ni nguzo mbili za Ukristo. Hakikisha umemachua, usikae kanisani mwezi mzima, sijui wiki mbili, hujui kufundisha neno. Mwambie siku moja kiongozi wa kanisa, natamani siku ya Alhamisi nasikia na mimi nifundishe neno. Mwambie naomba nafasi na mimi nifundishe nini? Neno. Kama unaogopa watu wengi Jumapili, basi tafuta kwanza watu wachache kama hao unaweza kufundisha tu, ukaambia leo mnanisikiliza mimi. Yaani mimi hapa ndo lecturer wenu, mnisikilize mimi. Bwana asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo kuna mtu hapa hana shida. Notes zake anapangilia vizuri kabisa, anasikia, anapokea na kila kitu. Lakini kwenye kurelease changamoto. Kwenye huduma ya pili kadhalika pia, the ministry of the Spirit imegawanyika katika huduma ya kwanza inaitwa receiving the Spirit. The ministry of receiving the Spirit. Tunaweza kuwa hapa ibadani. Katika hii atmosphere kuna roho wengi sana sasa hivi wanaendelea. Kuna the art of capturing voices in the spirit. Mnanisikia vizuri eh? Kuna neema ama karama ya kunasa mawimbi ya roho yanaendelea sasa hivi hapa. Hiyo ni neema. Iko part ya hii spirit, the ministry of receiving what? The Spirit. Na hapa inayoingia pia katika habari ya kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Lakini ukimachua pia unakuwa unaingia katika dimension ya kurelease the Spirit. Jana tulisoma Paulo anasema, je, mlishampokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata tujue, akaweka mikono, wakafanyaje? Wakajazwa. Alichofanya kitu gani? Release the Spirit. Alikuwa ashamachua katika level, sio tu kupokea. Yeye alimpokea Roho Mtakatifu, akawa na uwezo wa kumtoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi sikufundishi tu eti umpokee Roho Mtakatifu ukamtunze kwenye uvungu wa kitanda. Hapana. Hatumpokee Yesu Kristo au hatumpokei Roho Mtakatifu ili tutembee naye mfukoni. Hapana. Bwana asifiwe sana. Tunampokea Roho Mtakatifu ili baadaye tuwaambukize na wengine. Bwana asifiwe sana. Tulipokea pia salvation, wokovu, lakini kuna kutoa pia wokovu kwa wengine. Kwa mtumishi anapokubali wito akaanza kumtumikia Mungu, huwa anaondoka kwenye demarcation ya receiving salvation, anaingia kwenye huduma ya kutoa wokovu kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Halo, tunaelewana vizuri? Haleluya. Sasa katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote, until the word is glorified, mpaka neno likishatukuka, ukishamachua, umefanya graduation mahali hapa na umekuwa confirmed, then huduma hii inaanza kuingia ndani yako. Ndio maana Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa mtu ambaye hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Ila wokovu ni zawadi kwa kila mtu duniani. Ila Roho Mtakatifu sio zawadi ya kila mtu. Ila huduma hii ni zawadi kwa kila mtu. Tumeelewana vizuri eh? Huyu huwa anaenda mahali ambapo huyu anatukuzwa. Huyu anaingia mahali ambapo wokovu ulishatangulia. Ila huyu anaingia hata kwa kahaba, anampenda mpaka kahaba huyu. Huduma ya neno inamtafuta mpaka mvuta bangi. Bwana asifiwe sana. Lakini huduma ya Roho haina muda na mtu ambaye hajampokea mjumbe wa kwanza. So huyu anaingia mahali ambapo mjumbe wa kwanza alishakubalika, akafanyaje? Akapokelewa.
Lakini huyu hana ubaguzi. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kumkuta mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi, akamshika mkono, akamwambia, mwanangu, mimi sikuhukumu. Alikuwa ana operate ministry of the word. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa ni neno, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu never. Roho Mtakatifu ana ubaguzi. Nikutumia msemo huo huo tu, ila Yesu Kristo. Sasa utaniambia wanatofautiana. Hawatofautiana, lakini kuna namna ya utendekaji wanatofautiana. Bwana asifiwe sana. Jana tukasoma ya kwamba ulimwengu hauwezi kufanyaje? Kumpokea, kwa sababu hawamuoni, hawamjui na hawawezi kumpokea. Lakini maandiko nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu katika hali ya dhambi, si ndio? Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie, sio kila aliyeokoka, sio kila aliyemwamini, kila amwaminie asipotee. So zawadi hii Mungu aliitoa ulimwenguni kwa watu wote, lakini hii alipunguza idadi, akasema hii ni kwa wanangu. Mjumbe wa kwanza alikuja katika mwili, akasema ulai mwili wangu. Alikuja kwa watu wote, lakini mjumbe wa pili akaja haonekani, ni mjumbe asiyeonekana. Jana nilikuwa nafundisha Roho Mtakatifu ni mjumbe wa Mungu asiyeonekana, lakini alitolewa kwa watu wachache tu. Unaweza kukuta eneo hili lote kuna watu watano labda wanne. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesema hivi, wale wote mnaona kwa lugha sio confirmation kwamba unaambatana naye. Roho Mtakatifu ni personality, sio nguvu. Biblia inasema hivi, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu nani? Ni tofauti. Kuna tofauti kati ya nguvu na Roho Mtakatifu. Anasema nguvu haitakuja mpaka kwanza ametangulia nani? Roho Mtakatifu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwa mimi leo sifundishi hii habari ya huduma ya neno, niko mahali hapa. The ministry of the Spirit. Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu ni Mungu. Sema tena Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo kuna Wakristo wa makanisani wamekuwa ni wanafunzi wa huduma ya neno, mpaka leo ni wanafunzi wa huduma ya neno, hawajapata shift wakaingia kwenye wanafunzi wa huduma ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu walikaa miaka mitatu karibu na nusu wakitembea na huduma ya neno. Huduma ya neno ikatwaliwa ikaenda mbinguni, wakaanza kuambiwa, sikilizeni, kuna huduma nyingine inakuja, mtakuwa wanafunzi chini yake kwa muda mrefu sana, na ni huduma ya nini? Ya Roho. Kadhalika katika makanisa leo ni mpaka umeiva mahali hapa katika huduma ya neno, ndipo unaingizwa kwenye darasa la hali ya juu, linaitwa darasa la Roho. Bwana asifiwe sana. Hili darasa ukishaingia ukiwa mwanafunzi, huwa ni kitu cha kawaida kuanza kuitwa mchawi, kawaida sana. Bwana asifiwe sana. Maana huyu anaweza akajificha, ila huyu matendo yake hayajifichi. Haonekani, ila mambo yake yanafanyaje? Yanaonekana. Huyu anaonekana, ila mambo yake hayaonekani. Nimechanganya mtu eh? Huyu alikuja anaonekana, ila mtu aliyeokoka, Bwana iko hivi, mtu aliyeokoka wengi ni wapole, si ndio? Pole sana. Sema tu Bwana anajua, Mungu anajua, tusimlipe baya kwa baya, si ndio? Huduma ya neno. Ila huduma ya Roho Mtakatifu, mjumbe haonekani, lakini mambo yake yanaonekana. Sio kuna mtu amenielewa? Sema mambo yangu yataanza kuonekana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao usipokuwa na mambo yanayoonekana utapata shida sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasimuliwa na mtumishi jana. Kuna mtumishi alienda mahali, yule mwenyewe agundua kwamba huyu mtu sio sahihi. Akamwambia Mungu kwamba kama anaforce kuja basi aje, ila sitaki arudi tena. Wakati kwa madhabahuni yule mchungaji, huyu baba akaomba. Wakati anaomba yule jamaa akaanza kutoka damu puani. Umenisikia? Alikimbia saa hiyo hakurudi tena kanisani. Sawa? Sasa huduma ya Roho Huduma ya Roho. Unaweza ukasema hivi, ikiwa pana mchawi mahali hapa na ashindwe kunyanyuka kwenye kiti sasa hivi, umenisikia vizuri? Ukamaliza hivyo, hanyanyuki, na unawaambia watu kwamba naomba wote tusimame. Mnashangaa mmoja amebaki amefanyaje? Umesikia? Unamwambia mtu wewe ni mchawi, anabisha. Unamwambia kama anachosema ni kweli, uwe kipofu sasa hivi. Anakuwa kipofu sasa hivi. Hiyo sio huduma ya neno, ni huduma ya nini? Bwana asifiwe sana. Hii huduma ndio inasema kwamba if I be a man of God, let fire come from heaven. Umenisikia vizuri? Hii hapa. Hii huduma hii. Uko kwa jirani, jirani akufanyia mauzauza na kumwagia maji ya kichawi, unasema if I be a man of God, ufe au ufanye hivi, inatokea. Hiyo huduma si nzuri? Kuna mtu amekudhulumu shamba, mali yako. Ukiwa mwanafunzi wa hii huduma ya huyu Roho Mtakatifu, watakuogopa watu. Si umenisikia vizuri? Kuna mtu rohoni anasema kwamba mtumishi anatabiri, mtumishi anaongea mambo yetu. Nimeona. Bwana asifiwe sana. Ipo hii inaitwa huduma ya nini? Siku moja nimeenda Marangu, niliitwa kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni mchawi sana pale kijijini. Alikuwa ni bibi mzee ambaye ana begi kubwa sana, na kwenye lile begi alikuwa na kipande cha nguo cha karibu kila mtu kwenye ukoo mzima. Mtu akitaka kuja nyumbani, kama yuko Marekani au yuko nje ya nchi, anaambia ukoo kwamba fulani anakuja Jumatano. Amemaliza bibi. Bibi hana saa, sawa, hana simu, ana detail ya kila mtu. Anawaambia kwamba fulani ataingia hapa Jumatano saa 9 mchana. Mnashangaa kweli yule jamaa ameingia pale saa 9 mchana, amejuaje? Ile familia wakasema, mtumishi, tunakuomba sana twende Marangu, ila umsikilize Mungu kwa sababu yule bibi ni mchawi hatari. Maana watumishi wengi walishakimbia, nikaanza kuogopeshwa. Walishakimbia watumishi wa Mungu wengi. Nikasema sawa, nyewe ondokeni. Nikaomba, nikapata kibali, nikawa nimeenda. Wakati nimeenda nikapewa maelekezo na Mungu kwamba nitajifungia siku 3 chumbani, sitashiriki chakula, nitajifungia chumbani, nitamwomba Mungu nikiwa kwenye hiyo ardhi, alafu Mungu ananipa maelekezo. Nikamwambia nakuja. Wakaniorganizia usafiri nikaenda. Nimefika Marangu, nikafika kwenye ile familia, wakaniambia mtumishi, nyumba yako ile pale. Nikasema asante, nikaingia mle, sikula chakula. Siku ngapi? Siku ya tatu saa 6 mchana nikaambiwa toka nje, nenda utakutana kijana njiani, tembea naye. Sijaaga hapo mwenyeji wangu, nikatoka, nikakutana kijana, nikatembea naye. Bwana asifiwe sana. Nimetembea naye nikafika sehemu fulani, nikaona ishara kwenye nyumba. Nikamwambia samani, hii nyumba ni ya nani? Akasema, hey, we kijana, hiyo nyumba ni ya bibi moja mchawi sana. Roho nikaambia Roho Mtakatifu ndio hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia ndio huyo bibi unayefanya maombi naye. Hapo ndio nyumbani kwake. Nikasema naambia kwamba kwa sababu umeshapona, rudi nyumbani ukajifungie. Bwana asifiwe sana. Nikarudi nikajifungia. Huduma ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri eh? Nimekaa mle ndani nikaambiwa sasa toka, omba moja mwenyeji hapa, muondoke naye mpaka kwenye nyumba yule mama mchana. Natazama yuko ndani, amejifungia yuko ndani. Nikaambiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Nikapewa maelekezo, ukifika gonga, atatoka nje, nitakupa cha kusema. Nimeambiwa hivyo hivyo, nami nikatoka. Sasa hii ni tofauti ya kunena kwa lugha na kuwa na roho nani? Sio, mnanielewa vizuri? Ndio the big difference. Makanisa wanafundisha kujazwa na nini? Ila kuwa na hii huduma ni nzuri kuliko kujazwa, kuliko kunena kwa lugha. Unakuwa kama una kamzimu fulani kanakupa maelekezo. Unakuwa kama vile una kajini kanakupa maelekezo. Unajua labda tuongee kidunia mtatuelewa, si ndio? Waislamu wana majini, mnafahamu eh? Yanawapaga maelekezo. Nani alishakumilikiwa na majini miaka ya nyuma? Nani alishamilikiwa na majini? Yaani bwana yani ndio maana nikwambie Ukristo kama hujafikia level ya kuwa na huduma ya Roho Mtakatifu, bora uwe Muislamu, umiliki majini hata hawa. Bora, kwa sababu wenzako anatuma jini kwenye duka, sawa? Ananiambia niletea wateja, linamletea. Si ndio? Kuna wengine mpaka ameamka hana pesa anakuta hela mezani. Uongo kweli? Si kuna majini anafanya hivyo. Sasa Roho Mtakatifu wako yuko wapi?
Ndio maana nasema kwamba Ukristo hautakuwa na radha kama hatujaijua huduma ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuelewana? Lakini nimesema Roho Mtakatifu sio watu wengi, ni wachache wanaoamua, si ndio? Kwa hiyo nikatoka nikafika pale kwenye mlango ule bibi mchawi, nimeenda yule mwenyewe sasa kwamba mtumishi umepajuaje? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtumishi wa nini? Wa Mungu. Nikagonga, bibi akatoka nje. Bibi ana umri mrefu sana. Bibi ana sura hatari sana. Akaniangalia kwa macho hivi. Nikamwambia bibi, kwa nini umekuwa unatesa watu wa boma hili, ukoo huu na ardhi hii? Amekaa kimya, hajibu chochote. Nikamwambia Mungu anasema, nikachukua mavumbi, nilikuwa nikifika hapo nitakuwa kwa maelekezo. Nikachota mchanga kwenye mlango mchana, mimi nilikuwa sio mchawi wa usiku, mchana nikachota mavumbi ya mchanga pale kwenye mlango, nikasema kama mavumbi haya ninavyopeperusha kwenye bonde hili ndivyo ambavyo watu watakuja kuchukua na kuzika katika ardhi hii. Nikasema naambiwa ondoka. Nilipewa kwamba ukishamaliza assignment usilale Marangu. Umenisikia? Nikamaliza, nikapanda gari saa hiyo hiyo. Nikaondoka zangu. Nifika Dar es Salaam, nafika hivi kesho asubuhi napigwa simu, bibi amekufa. Umenisikia vizuri? Sasa Wakristo wanaokaa kwenye huduma ya neno wanaonewa sana. Wanaonewa sio kwamba wataenda mbinguni, wataenda na vidonda. Wataenda hawana mikono. Wataenda wamechoka. Bwana asifiwe sana. Ila sio hawa. Paulo anasema alipomwona yule mchawi akamkemea. Mnasikia vizuri? Ukamwambia yule nyoka sijui utakufa, asema alimchukua akamfanya tu akamweka kwenye moto. Huduma ya Roho sio ya kawaida. Maandiko nasema Filipo alipokwenda Samaria alikuwa hana hii huduma. Kwenye Matendo 8 pale akahubiria watu, maandiko nasema pepo alitoka, sawa, watu wakaokoka wengi sana, kulikuwa na uamsho mkubwa sana, ila ikabidi wapigie simu za zamani, Petro na Yohana walipokuja ndo wakaombea watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Yeye hakuwa na hiyo huduma. Halo, tumesikiliza vizuri? Alikuwa na huduma ya nini? Hii huduma inatosha kuwafanya watu waje kanisani. Very simple. Hii hapa wanagejea wengi. Hata Katoliki kuna watu wengi, si ndio? Wengi sana. Hata KKKT kuna watu wengi. Lakini sio huduma hii, hii na makazi mengine, na hii ndio inatufanya tuwe wachawi wachawi wa Yesu Yesu. Ambao unasemaje? I'm in your house. I see a coach hapa. Rangi ya brown. Hey, mtumishi amejuaje? Hey, amefanya. Hey. I see your mama's name is Wanasema hey, mtumishi huyu ni mchawi. Hiyo ni huduma ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Nani anaipenda huduma ya Roho Mtakatifu? Sema niko tayari kuipokea huduma ya Roho Mtakatifu. So this is the ministry of the Spirit, ambako mambo ya roho fulani hivi ndio unakuwa na move nayo. Lakini huduma hii inatenda kazi kwa huduma ya nini? Until we speak. Hii huduma haiwezi kufanya kazi. Hii inamtegemea huyu. Bwana asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, naipokea huduma ya Roho kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema, e Mungu, ninaomba unisaidie. Niko tayari kujifunza na niko tayari kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Kuna kitu nakumbushwa hapa. Ya mama masiza raka rabaso. Sema inawezekana. Sema namwamini Yesu, namwamini Roho Mtakatifu. Muda sio mrefu nitaanza kutembea katika huduma ya Roho Mtakatifu katika kazi yangu, mtaani kwangu, wamjue Mungu niliye naye katika jina la Yesu. Ukiandika jambo lifuatalo. Huduma ya Roho humtambulisha Mungu kwa watu wa mataifa wamjue Mungu ulio naye. Umewahi kusikia watu wanasema kwamba yuko wapi Mungu wake sasa? Umewahi kusikia watu wanasema hivi mtaani?
Yuko wapi Mungu wake? Ukisikia statement kama hiyo, usidhani ya kwamba eti hauna Mungu. Hapana. Ujue kwamba una huduma ya neno lakini hauna huduma ya nini? Ya spirit. Wakati mimi nimefika hapa Golani mwaka jana, sisi tumefika mwaka jana mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa kumi. Wa kumi kumi hivi tumefika hapa. Bwana asifiwe sana. Kwanza wakati tunakuja hapa, watu walituambia kwamba mtumishi huko ni ndani ndani sana. Na kweli ukiangalia hapa mtu akija hata usafiri anatumia nauli kubwa sana, si ndio? Lakini ndio hivyo tumeambiwa kuja hapa, tunafanyaje? Ni bora kuwatii watu au kumtii Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilikuwa Mwenge Bamaga pale. Bamaga pale ni center, a lot of people, si ndio? Walikuwa wanakuja watu wengi sana. Hapa tuna watu wa Jumapili tu kwa sababu wengi hawajazoea nini ibada za katikati. Bwana asifiwe sana. Wakuja hapa watu walikuwa wanaogopa, oh baba utapoteza watu, oh sitafanya hivi. Nikamwambia it's better kumtii nani? Roho Mtakatifu kuliko nyewe, kwa sababu huduma is not people. Ningekuwa niko so much moved na pesa, ningesema kwamba nikae Mwenge kwa sababu nitapata watu nini? Wengi. Bwana asaidie sana. So nikae, nilipofika nilifanya maombi hapa, nikawa nimejifungia hapa, nikawa nafanya siku tatu maombi, nimefunga, nazunguka hili jengo, nazunguka hili jengo, naomba, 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 naomba. Usiku wa manane nikatoka na mzee anaitwa Mzee Kilagu, wenyeji watakuwa wanamfahamu. Aliniambia unakuja kufanya nini hapa? Akasema mwenzako hapa kuna mchungaji alitangulia kufanya huduma hapa, nilipewa taarifa, sijawahi kukutana naye, ila nyinyi mnamfahamu, si ndio? Nilikuta bango lile aliyokuwa na bango pale. Bwana asifiwe sana. Kanisa kinabii tubaki kuongea. Ila sasa makanisa wanapenda, mtumishi una wisdom kidogo, mtumishi una hekima kidogo. Mimi nafundisha huduma ya nani? Nataka kufundisha namna ya kufanya kazi. Kwa hiyo akaniambia umekuja kufanya nini hapa? Hii ni Golani. Umekuja kufanya nini hapa? Usifanye huduma hapa. Nikamwambia kwa sababu unapingana na huduma ya Mungu, wewe utaanza kufa. Sawa? Wewe utaanza kufanyaje? Yeyote anayepinga maendeleo ya kazi ya Mungu popote sharti afe, kwa sababu ni assignment ya mbingu, sio ya duniani. Mimi sijui, simjui. Siku moja nimeamka asubuhi, kuna jamani mlinzi wa shirikishi hapa, anaitwa nani yule jamaa yule bonge bonge hivi? Anaitwa nani yule? Nikamwambia bwana, samani, kuna mzee amenitokea anaitwa jina fulani, unamfahamu? Mchungaji yule ni hatari. Nikasema aha, kumbe anafahamika. Anasema yule ndo waanzilishi wa hii Golani, wale ndo makingunge wale. Bwana asifiwe sana. Nikasema unaweza kunionyesha anapokaa? Akasema twende. Tukapita hapo kama tunaenda jeshini hapo. Tukapita unaenda kama jeshini hapo kwa mbali, kwa hofu. Akasema unaona pale? Pale. Pale mtumishi. Pale mtumishi. Nikasema ndo pale. Nikasema umemaliza. Ondoka zako. Mimi najua nilichokifanya. Amen. Juzi naambia kuna msiba. Nikasema ndo akaniambia kwamba usiende kwenye huo msiba. Sio mnasikia watumishi wa Bwana? Sio mnaelewa tofauti ya kujazwa na Roho, kunena kwa lugha na kuwa na huduma ya Roho Mtakatifu. Huduma ya Roho Mtakatifu unakuwa kama uko possessed. Kwenye Ukristo sisi tunakuwa possessed. Si ndio mtumishi? Huwa tunakuwa possessed. Mtu aliyekuwa possessed na pepo anaweza akachukuliwa akataka kujirusha gorofani. Si ndio? Yaani ni kitu cha sio common. Lakini ukiwa possessed na pepo, pepo anaweza akampeleka mtu akamwambia kwamba funga kamba, jinyonge. Kujinyonga sio kitu common. Lakini kwake muda huo anaona nini? Common. Kadhalika pia huduma ya Roho unakuwa kama vile possessed, unasikia vimaelekezo ambavyo sio vya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa funga siku tatu, muombe mama yako anataka kufa. Unashangaa kwa ukipiga simu mama ni mgonjwa. Fanya kitu fulani, kuna kitu utazuia ajali. Unashangaa nimekosa uso ajali. So unakuwa na maelekezo. Sasa ni hatari sana kuishi kwenye ulimwengu wa huduma ya neno ukaikataa huduma ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema naitaka huduma ya Roho kwa jina la Yesu. Kwa huyo mzee aliyenitokea hapa usiku akanizuia kufanya huduma, hatuko naye tena.
Amen.
Na kama unategemea kunizuia, jiandae na wewe kufa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Tunaishi kwenye dunia jamani na watu wababe. Mnajua watu wababe wapo? Kuna watu yani, ngoja niwaambie, hamna kitu kinapigwa vita dunia hii kama kanisa kuanzishwa mahali. Mnafahamu? Yaani mchungaji anaweza kaanza ana struggle. Watu hawapendi, wachawi wanajua antena zao network zao zinazuiliwa. Kwa hiyo wanapiga vita sana. Ila ukiwa na huduma ya Roho atakwambia relax. Mimi nitakufundisha cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana. So huduma ya Roho Mtakatifu ni huduma ambayo ndio maana nakwambia usiichukulie poa hata siku moja. Yesu alikuja kutembea katika huduma ya neno akimtegemea nani? Roho Mtakatifu. Yeye hakuja kuidhirisha huduma ya Roho Mtakatifu. Tuwe makini sana. Bwana asifiwe sana.